Yeah, wahenga waliposema kwamba duniani tupo wawili wawili hawakukosea kwa namna moja au nyingine. Leo tupo kipande cha Morocco na hii ni Mguu Kitaa. Leo tuna surprise ya nguvu ambapo leo tumefanikiwa kukutana na mtu anayefanana kwa kila kitu, kuanzia matendo, kuongea na masuala mengine yote yanayoambatana na hayo ikiwemo sura. Anafanana na celebrity mkubwa sana hapa Tanzania. Utakwenda kutuambia anafanana na nani kwa namna moja au nyingine. Let's go.
Oya, bwana, mwanangu, hapa nimefika kwa Tembo. Hakuna msanii kama Tembo Afrika, dunia kwa ujumla, hakuna kama Tembo. Baba, kuna ngoma yako inaonikosha ile inasema I'm single again and me too, niko single again.
Brother, mambo vipi?
Bana, fresh kabisa.
Wanakuita nani kaka?
Bana, I go by the name is Abba Sanjo, lakini wengi wanapenda kuniita Mwijaku wa Kisiwani.
Yeah.
Kwa
Unadhani kweli unafanana na Mwijaku?
mimi nilikuwa siamini kwa upande wangu. Lakini baadaye nikakutana na watu zaidi ya watatu, wanne, watano. Kuna siku moja nilikuwa niko Maisha Club. Akaja demu mmoja, Mwijaku. Nikamshangaa mimi Mwijaku. Hapa vipi? Nikamwambia sikiza sister, mimi sio Mwijaku bwana. Mbona umefanana naye? Nikamwambia hapana. Ndo DC bwana. Nikamwambia mimi sio DC bwana. Lakini baadaye nikakaa. Nikaona huenda inawezekana. Binadamu sisi tunafanana. Tamtafuta siku moja Mwijaku nimuulize kama yeye bwana bro, hivi ni kweli sisi tunafanana? Ilinichukua muda kumpata kwa sababu kidogo yule jamaa kidogo yuko vizuri na upatikanaji wake unakuwa ni mgumu kulingana, unajua mtu akishakuwa star. Kwa hiyo nikajitahidi siku moja nikakutana naye. Na mimi ilikuwa Palm Village. Nimeingia Palm Village pale nakutana naye Mwijaku. Pap. Nikamwambia bro vipi? Bana fresh inakuaje? Oh, naka nikamwambia sikiliza bro bwana, samahani bwana, nilikuwa na shida mara moja. Shida gani? Nataka niondoke. Jamani msikilizaji mzuri tu. Akanisikiliza. Akaniambia bwana, unasemaje nataka kuondoka? Nikamwambia bro, samahani, mimi bwana nilikuwa na tatizo moja. Kila ninapopita sehemu nasumbuliwa. Naitwa Mwijaku, Mwijaku. Ni kweli brother tunafanana? Hem, sema ukweli, mimi na wewe tunafanana? Alikuwa yuko na jamaa mmoja hivi ambaye ni niseme kameramani wake, na alikuwa yuko na mke wake ameenda kuchukua bidhaa pale. Mke wake akasema, kabla hajajibu yeye, ni kweli mnafanana, nyie kama mapacha. Jamaa akachomoa, haiwezekani, kwani ni mtu wa wapi? Nikamwambia brother, basi tusiulizane sehemu, kama umekataa kuna siku tutakutana, sisi ni people. Ipo siku tutakutana. Lakini kwa sababu na wewe umeona kwamba ninafanana na Mwijaku, lakini kuulize kitu, ni kitu ambacho kilichokufanya unione kama ninafanana na Mwijaku, kitu gani?
Ongea yako hiyo.
Sauti yangu eh?
Hata sura hiyo.
Hata sura. Ni kweli sisi binadamu tupo wawili wawili, na tunaambiwa kwamba dunia nzima, dunia ni kijiji na dunia wote si ni ndugu. Huenda tulisambana kwa sababu ya migongano na mitafaruku ya kimaisha tu. You never know. Huenda Mwijaku kweli ni ndugu yangu, ila bado hajanyooka kwamba huyu jamaa ni ndugu yangu. Kuna siku nitakuwa niko top kupitia issue zangu, yeye ndo atasema wangu yule, mimi ni familia yangu yule. Tena ndo atakuwa mtu wa kwanza kabisa ile, mimi ndugu yangu ananikataa. Lakini naamini kwa sasa hivi mimi sijajipata, lazima ataongea vitu tofauti na anaweza akanikataa. Lakini kuna siku atakubali kwamba mimi ni pacha wake.
Sasa hivi unafanya kazi gani?
Mwanangu mimi ni dereva. Mimi ni dereva wa Uber. Napiga kazi zangu pale Morocco asubuhi mpaka saa 10. Nikifika saa 10 mimi naondoka zangu, na vile vile ni video analysis. Kama kuna mtu anahitaji mcheza mpira, kuna mtu anahitaji dancers, kuna mtu anahitaji msanii, huwa naangalia kwamba hiki ni kipaji. Sababu nishatoa vipaji kama vitatu vya wacheza mpira wanawake, lakini niseme kwamba ni kwa sababu ya maisha jinsi tunayoishi na binadamu ni wawili wawili. Ila sitaki kuwa kama Mwijaku, ila nataka niwe zaidi ya Mwijaku, kwa sababu nikisema niwe kama Mwijaku manake nitakuwa chini ya Mwijaku au nifikie pale pale maisha yale ya kuungaunga, maisha ya kelele. Ila nikisema niwe zaidi ya Mwijaku manake naweza nikawa niko juu na nikafanya kitu kikubwa zaidi na Tanzania ikashtuka kwamba da, hiki kitu.
Wewe upendi maisha ya kelele?
Maisha ya kelele ni mazuri lakini ni mabaya pia. Sababu maisha ya kelele kuna kuchoreshwa ujue. Alafu maisha ya kelele huwa yanakupelekea wewe, kuna siku unaweza ukapigiwa simu na ndugu zako, bwana Tumekuona kwenye TV bwana, mbona kwa mfano kama vile wakina Mwijaku wanavyopewa pewa hela, wakina Baba Levo wanapewa pewa hela na wasanii. Kuna ndugu anaweza kusema nisaidie 500,000 bwana, na matatizo. Alafu 500,000 huna ujue. Sasa 500,000 ukiwa huna, unawapelekea ndugu wa kuona wewe ni mchoyo. Sasa maisha ya kelele yanakutengenezea chuki. Ila maisha ya ukweli ni maisha ya secret. For example, Alikiba anaishi maisha ya secret sana. Na maisha ya secret yanamfanya hata mtu unaogopa kumpiga mzinga. Kweli ni msanii mkubwa, lakini Alikiba huwezi kumkuta Alikiba sio ni micheni, sio ni Yaani noma akivaa t-shirt yake ya Bukujelo huwezi kujua. 700 afu ni pati pati nini huwezi kumkuta. Kwa maisha yale hata ndugu wanaogopa kumpiga mizinga. Hayo maisha ya kelele na maisha ambayo sio ya kelele kuna utofauti.
Tofauti ya sura na sauti ni kitu gani kingine unaweza ukafanya kama Mwijaku?
Kuna kitu kingine tena, shobo. Yeah. Mimi ni mkali wa shobo mwanangu. Oya mwanangu, umepoa. Mwanangu, umepoa. Baba, ilaba 600,000. Akisema 300,000 muongo. Mwanangu t-shirt. Oya, 800,000. Yaani shobo ni kumpamba mtu akuone wewe ni mkweli zaidi kuliko hata aliyemuuzia. Shobo zinakufanya mtu ajikute kwamba hawezi kufa. Kwa mfano Mwijaku akisema akupambe mwanangu, hata kama ni masikini utajisi ni tajiri. Hata kama hujui kuimba utajisi ni msanii. Hata kama ulikuwa ni mgonjwa utajisi muda wote unapona. Mimi ningependekeza kama ingewezekana, yani Mwijaku kama angeweza kwenda kwenye sehemu kama za mahospitali kuwapa, yani unajua ukimmotivate mtu ambaye ni mgonjwa amelala, kesho anaamka. Mwijaku anaweza kumsifia mtu. Yaani anaweza kumsifia mtu alikuwa anaumwa akajisi kumbe mimi natoboa. Anaweza kumsifia maskini, anaweza kumsifia underground akasema mimi kesho mimi ni star. Hivyo kile kitu anacho automatic. Kwa sababu mimi Mwijaku nimeanza kumfuatilia kwanza kwenye Maisha Plus kipindi kile Clouds pale. Alikuwa ni mtu ambaye anaweza kumshawishi mwanamke ambaye ni ganda. Nikisema ganda mwanamke ni nangolo. Yaani mbaya kwa lugha nyepesi. Lakini mwisho wa siku mwanamke akajua kumbe na mimi ni mzuri. Mwanamke unakuta ni kimbao mbao, yani nguzo ya umeme. Lakini ambaye mwanangu una shape moja ambayo amazing. Mwanamke anajua hajaangalia kumbe mimi na shape. Lakini yote na yote ni sifa tu. Anaishi kwa sifa na sifa ndo zimempa maisha. Katoboa kwa sababu alimng'ang'ania mama Kizimkazi akiwa ndugu yake Doto Magari, mama Kizimkazi kidogo tu, mama Kizimkazi akaona hawa wanangu, akawachukua akawapa shavu, maisha yanaenda. Ipo hivyo. Ya, kwa hiyo kwenye maisha siku zote shobo huwa inasaidia.
Tupe ya mwisho kidogo hiyo kama Mwijaku.
Ningependa labda niwaambie kitu kingine. Unataka nikupe sifa zake au staili zake?
Kama anavyofanyaga, wewe fanya chochote tu kama.
Kuhusu Mwijaku, au sio bwana? Oya, bwana, mwanangu, hapa nimefika kwa Tembo. Hakuna msanii kama Tembo Afrika, dunia kwa ujumla, hakuna kama Tembo. Baba, kuna ngoma yako inaonikosha kile inasema I'm single again and me too, niko single again. Oya, huyu mtu atakuja kuwa msanii mkubwa duniani, sio Afrika Mashariki bwana. Acha na pumbavu pumbavu naimba nyimbo nyimbo. Mpingo mako mpya mwanangu. Mwanangu wewe hatari, umepoa. Baba umepoa. Sema nini ndugu yangu? Niangalizia shilingi 50,000 hapo kwa sababu unakuta mimi na matatizo ujue. Kitaka 200,000 300,000 sio mbaya. Lakini 50 ndio kuwa na shida nao. Lakini ukitaka 300,000 mwanangu wewe una hela. Mimi najua akaunti yako au nitaje? Mwanangu amekataa nisitaje. Ananipa hela. Wanipe maokoto mwanangu.
Sawa sawa. Acha tumalize kipindi. Tunaingia.
Tutaisha au sio? Poa poa poa. Oya familia, God bless you.
Yeah. Umetisha.
Hamna noma.